Wilaya Kahama amekuja na ujumbe wa watu watano wako pale wameketi. Shekhe Mohamed Mbega, wewe ni mwongeaji sana, lakini utatusamehe shekhe wangu, naomba nithubutu kusema kwamba tunakuwa dakika mbili. Tutoe salamu kwa niaba ya taasisi zote za Kiislamu zilizohudhuria hapa. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qad taraqa fil husni a'la maqami wa tanaha fi majdihi wa ta'ala لاحظته العيون فيما اجترت به بشرا كاملا يزيغ الضلالة، وهو من فوق العلم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكماله، وسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان. صلوا على النبي. وحقيقة tumebanwa na kwa namna ambavyo tunampenda Mtume Muhammad, ni bora tusingeambiwa tuseme, kwa sababu asamaku in dakhaltahu fil bahr la lahu amal illa an yasbah, ni kuogelea samaki umuonyeshe bahari, umefanya kosa la jinai. Sasa ndugu zangu, shekhe, samahani kidogo kidogo sana, ni kwamba mimi leo tayaqantu tayaqunan haqiqiyan bi anna al-murida ma'a Allah fi hillihi wa tirhali. Leo ndio nimeyakinisha kwamba muridi wako na Allah, wako na Allah. Hapa Tabora, shekhe, hili ni muhimu lizungumzwe. Tumekuwa na mtihani mkubwa, bali ni nchi wa mvua. Mimi nimeingia katika Mridi leo, tukawa na wanamridi jua kali sana saa 5 mpaka nilitaka kutoka pale kwa jasho, lakini kila masaa yakienda naona wingu linajisogeza mpaka ikafika mahala nikaona baridi, lile jasho lilikata. Ndani ya dakika 5 ikanyesha mvua, haijapata kunyesha hapa Tabora. Sasa nimalizie. Sahaba Abu Sa'id al-Khudri, na kama kuna watu wanapinga haya anayoyasema watapata katika kitabu cha Jami al-Quran al-Qurtubi, kitabu cha Ibn Kathir Abu Fida Zakaria, watapata katika Ruh al-Maani lil-Alusi, watapata katika Bahr al-Muhit li Abi Hayyan, watapata katika Mafatih al-Ghaib al-Fakhr Razi, kote nimepita. Anasema Abu Sa'id al-Khudri, hadithi ya Mtume Muhammad, udhkuru llaha dhikran kathira hatta yaqulu majnun. Tafsiri ya hadithi hii imechukuliwa aya ya ayuha alladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira. Abu Sa'id anapokea nini maana dhikran kathira? Udhkuru llaha, mtajeni sana Mwenyezi Mungu, mtajo mkubwa. Dhikran, watu wengi hapa tumesoma nahwu. Dhikran maf'ulu mutlaq, bayani litawkid, tuko pamoja. Alafu kathiran sana, hata yakulu, mpaka waseme watu, hata yakulu, na hata mnajua harfu haya ina kazi mbili, inakuwa harfu jar na kuwa ni nasb. Ikiingia katika ismu inakuwa ni harfu jar, inakuwa ismu inakuja majrur. Ikiingia katika fi'li mudhari inakuwa ni adawat min adawati nasiha. Hata yakulu, mpaka waseme hao watu majnunu, huyu bwana ni mwenda wazimu kwa kweli. Sasa Sheikh wangu Shaaban Musalu, Amezungumza, kuna watu bado wanapata shida juu ya haya. Tunaomba Mungu atujalie tupate nafasi ya kuzungumzia habari hizi.
Sallu ala nabi.
Sisi hatuko ndani ya dhikri kwa maana tu si watendaji wakuu, maana hawezi wote mkawa watendaji, lakini sisi pia ni wanatwarika kwa namna zetu, waitwa masufi sisi. Wengine wanaona kama ni tusi ile sufi,
Dhakirullah.
la ilaha illallah. Kumbe sufi ni sifa kubwa ya kuwa karibu na Allah. Tasawuf ni ilmu ambayo mwanazuoni ambaye si mutasawif lazima atakuwa na khalal. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu, asante shekhe. Aliniambia leo kwamba hutaki kusema kabisa, lakini hadhara imekukuta kusema kidogo. Jazakallahu khair. Sheikh Jaku, dakika moja. Mheshimiwa mgeni rasmi,